Ni usiku mwingine ambao kundi la The Mafik limerejea tena likiwa na wakali wanne, ikiwa ni miaka 4 pia imepita toka kuwepo kwa kundi hili, lakini baadaye mmoja wao akafariki, rest in peace, lakini mwingine pia pamoja na Hamadai wakasema ya kwamba hapana, sisi hatuwezi kuendelea, ila leo hii wameamua kwamba kurejesha kundi na wamerudi vizuri na wamesema wanaanza na Mungu. Wanaanza vipi na Mungu? Uzuri tuko na The Mafik hapa ambao wamefika muda huu, tusikie kwa ajili ya wao kuzungumza zaidi kuhusiana na kundi lao.
Kwa niaba ya The Mafik mpya ambayo mpo nayo hapa mbele yenu, kulia kwangu hapa kiutambulisho kabisa, huyu anaitwa Wele. Yes. Huyu hapa anaitwa Bosco Tones. Huyu hapa mwisho anaitwa Mixinger. Yes, kwa pamoja nikimalizia na mimi Hamadai, kwa pamoja sisi ni The Mafik.
Sawa.
Yes, rasmi kabisa.
Wow, hongereni. Mara ya kwanza The Mafik ilikuwa na watu watatu, na katika wale watatu bahati mbaya mmoja tuko naye, rest in peace, lakini wawili mlibaki na kundi alikuweza kuendelea.
Yeah.
Kwa nini sasa hivi mmerudi wanne na yule mmoja ambaye alikuwepo kwenye muungano wa wale watatu mbona hayupo tena?
Kwa haraka haraka naweza kusema kwamba yule wa kwanza, namzungumzia marehemu, Mungu alimpenda zaidi kwa sababu hakuna aliyetegemea, hakuna aliyetarajia, safari yetu ilikuwa nzuri. Lakini pia kwa tuliobakia hatukuweza kusurvive kwa sababu tayari ilikuwa kama pigo kwetu. Na kwa mapenzi kabisa tuliona kwamba bana, kwa hatua hii ambayo tupo nayo kwa muda huu, ngoja kila mmoja aangalie namna yake ya kujitafuta, ili kama baadaye akili zetu zikikaa sawa, tukiamua kukaa sawa sawa, kama hatujaamua pia tuendelee hivi hivi, kila mmoja kujipambania na mitikasi yake. Kwa bahati nzuri mwenzangu kuna njia ambayo ameichagua ambayo tena haiwezi kuwa lolote kwa wakati ambao mimi nimeamua ama management imeamua kufanya ile ambalo limefanyika. Kwa hiyo tayari ni kwamba ukimzungumzia yule niliyekuwa naye tayari ana maisha mengine ambayo aliyeshachagua na sio ya upande huu ambao sisi tunauendeleza. So kipekee kabisa, yani kwanza kwa hii timu ambayo niko nayo inanifanya hata pia nisiweze kuona pengo ama kasoro yoyote kwenye engo yoyote, kwa sababu this is timu ambayo nilikuwa naona kabisa kwamba yes, kwa hii safari ambayo tunaendelea nayo niko na timu sahihi.
Safi. Kulikuwepo na mvutano mkubwa sana kati yako wewe na yule mwenzako ambaye mlikuwa mmebakia, na huo mvutano ukapelekea kila mmoja akawa anasema mimi ndo The Mafik, mwingine akasema mimi ndo The Mafik, yani hivyo.
Yeah.
Sasa hivi umesema yeye hayupo akachagua upande mwingine. Mmeshakuwa na makubaliano kwamba nani ni The Mafik, na kwa maana hiyo tunakuona umebaki, na maana ndo utakuwa kiongozi wa The Mafik, ama imekaje, ama wote ni sawa?
Okay, kwanza hiyo kwamba mimi The Mafik mimi sio, ilikuwa ni namna tu ya kujimwambafai labda. Umeona, kila mtu atafute namna ya kujipakulia minyama yake, lakini kiuhalisia umeona bana, hatuwezi kuandikia mate wakati wino upo. This is wino. Ndio maana unaona bango jipya kabisa, na hii ndio The Mafik ambayo kwa kipekee wa Tanzania wanatakiwa kupokea kwa kishindo kikubwa. Walikuwa wamesubiri kwa muda mrefu hii timu ama The Mafik kurudi, kwa sababu ukimya ni mwingi, ni timu ambayo walikuwa wanaipenda. Umeona bwana, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na nchi ya Mama Samia ilivyojaliwa vipaji, basi hawa vijana wanatakiwa pia kupewa masikio na macho, umeona bwana, ili kuona kwamba sasa yes, hii ni timu sahihi ya The Mafik.
The Mafik iko chini ya nani? Tujue kuanzia hapo, labda tutajua kwamba The Mafik ni ya nani. Iko chini ya nani?
Solomon.
Solomon ndo mwenye The Mafik.
Yes.
Kisheria anaimiliki hivyo, si ndio?
Yes.
Mlitumia njia gani kukusanya huu mkusanyiko na kuweza kufanya hichi ambacho mnakifanya? Yaani mlifanya challenge ya kutafuta watu ama mlipointi tu na nani aliongoza?
Naweza nikasema kwa haraka haraka, hilo naweza nikasema ni jibu ambalo siwezi nikalijibu sana, lakini management na uongozi kwa ujumla ndio naweza nikasema inaweza kawa na majibu sahihi juu ya hilo. Ila kwa upande wangu nikikujibu kwa haraka tu kwamba The Mafik, mlezi mkuu wa timu hii, unamzungumzia Solomon, ni daddy, ni ndio mwenye The Mafik yake. Yes, yes.
Okay. Kwa nyinyi mliwahi kuwa pamoja before ama tu yeye kwa sababu ndio mmiliki akasema Madai kaa hapa, njoo hapa wewe, njoo hapa wewe, ungeni mwende Mafik?
Wewe unaonaje?
Lakini pia tukiangalia kwa hawa wanne, kila mtu ana hustlings zake za muziki alizokuwa anazifanya, tukianzia mwishoni mpaka mwishoni kule.
Yeah. Sure.
The Mafik inakuja kama kundi ambalo hatutasikia project zako mwenyewe au za yule kule za yule za peke yake, au mnakuwa free kufanya kazi za mmoja mmoja na kundi?
Okay. The Mafik haimzuii msanii mmoja mmoja kuonyesha ama kujiuza yeye binafsi, lakini sio swala la uharaka kwa kipindi hiki, kwa sababu cha kwanza tunatakiwa kwa Watanzania waaminishike na hiki ambacho wanakiona kwa muda huu. Tunahitaji sana kupeleka ama kupush The Mafik kwanza kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote anachokiweza yeye mwenyewe, lakini kwa muda huu tumefocus kuhakikisha kwamba The Mafik inasimama, then mengine baadaye.
The Mafik haijafikiria kuwa na msanii wa kike au pengine kuna ushirikiano kati ya The Mafik na wasanii baadhi wa kike ambao pengine tunaweza tukaja kuwasikia kama ilivyokuwa kwa Ruby?
Hamadai.
Unajua The Mafik kutokea ile awali mpaka hii sasa hivi imepita miaka 4 sasa. Miaka 4 ndio hii The Mafik ambayo unaiona sasa hivi mbele yako.
Na wamerudi na watu wanne.
Yes, wamerudi na watu wanne. So miaka 4 ni mingi sana kwa kujitafakari, kwa kuchunguza nani bora, nani sio bora, nani wa kwenda naye, nani sio wa kwenda naye. Miaka 4 ni mingi sana. Kwa hiyo kiuchunguzi, kiufanisi wa hali ya juu ambao watu wamekaa wamewaza, pengine The Mafik haihitaji mwanamke. Yaani The Mafik kama The Mafik haihitaji kuwa na mwanamke. Japokuwa wanawake wapo wazuri, wanajua kuimba sana, lakini itabakia ushirikiano tu wa project, itatokea labda makolabo na nini na nini, lakini The Mafik kama The Mafik imekuja kuonekana kwamba haihitaji mwanamke. Yeah.
Sababu wewe ni kiongozi wa The Mafik pia. Tumeona Nick Singa hapa ashaye kuachia single zake na akafanya vizuri pia.
Yeah.
Watu wengi nafikiri pia watakuwa wameshangazwa kumuona kwenye hili kundi la The Mafik, labda kujipata kwenu kwa sasa hivi labda kutakuwa kunaleta nini kwenye hii industry?
Ndio maana nakwambia kwamba The Mafik hii ni ya moto. Ni ya moto kwa sababu kila unamuona hapa ni wa moto. Umeelewa vizuri. Huenda hujapata bahati ya kusikiliza baadhi ya ngoma za Bosco Tones, huenda ukawa hujapata bahati ya kusikiliza ngoma za Wele, lakini kama nitakufungulia vitabu vyao vya uimbaji, basi mimi pengine naweza nikawa sio kitu.
Amadai, mimi ningependa
Yeah.
Usiku The Mafik wanaanza na nini?
kufahamu pengine tunaanza na Mungu, kwa nini tumeamua kuja na hii slogan?
Basi mengi zaidi kuhusiana na hilo jina ama hiyo title hapo tutakutana nayo ndani.
Okay.
Usiku The Mafik wanaanza na kitu gani?
Tusimalize uondo hapa wote. Yeah?
Usiku The Mafik wanaanza na kitu gani?
Tunarudi tena kwamba sisi tunaanza na Mungu. The Mafik usiku huu tunaanza na Mungu.
Mmejiandaa vipi maana mmejiandaa vipi maana umesema kwamba baada ya miaka 4 baada ya group kusambaratika, kwa ninyi mmekuwa wanne, mmejiandaa vipi baada ya muziki umekuwa ni mkubwa sana na tumeona baadhi ya magroup mengine wamekuwa vizuri, nyinyi mmejiandaa vipi?
Yeah. Tunarudi tena kwenye point, miaka 4 ni mingi ya kujipanga, ya kujiandaa, ya kujiridhisha. Kwa hiyo mpaka tupo hapa, mpaka tumeamua hivi, mpaka limefanyika jambo hili, basi maandalizi na kujiandaa kwake kwa ujumla ni jambo ambalo ni jambo kubwa, yani jambo ya
Sawa. Okay, mimi nitauliza kitu kimoja. Wakati ulivyovunjika kundi, tushafanya interview na wewe pia na wewe mwingine na ukaona una kundi, ngoja ujipambanie. Hii kurudi wewe kwenye kundi, labda ungesema hata ungewachia nafasi watu wengine ama nini. Mwingine anaweza akaipokea kwenye ishara kwamba mwamba ameona bila kundi atoboi. Yaani yeye ni bora akae kwenye makundi atapata zile hela za hata za kutunzwa na nini. Hiyo huyo mtu tunamwambiaje?
Wewe unajua ni Amini wewe? Kashirikishwa Alikiba mule ndani, unamjua? Unazungumziaje yani swala hilo? Ukizungumza kwamba Amadai ameona labda kwenye solo artist Atoboi, basi utaenda kupekua baadhi ya project zake, then ndio utaelewa nini namaanisha.
Atoboi.
Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza napenda.
Na okay na.
Yaani The Mafik ni kitu ambacho kwanza kipo moyoni, nakipenda.
Na ni moja kati ya watu ambao sikuwa nimependa nione kinapotea. Yaani The Mafik kuiona inapotea, moja kati ya watu ambao hawakuwa wanaridhishwa na jambo hilo ni mimi. Lakini huwezi kukurupuka kwenye kila jambo, huwezi kukurupuka kwamba okay, mmoja kafariki na moja, sisi tumeamua hivi na hivi, kila mmoja angalia hamsini zake, alafu baada ya mwezi mmoja miwili naanza sasa kujitafuta kuona namna gani The Mafik inarudi. No, siwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo lazima ilinihitaji niwe na muda mzuri wa kujitafakari, niwe na muda mzuri wa kuangalia nini naweza kufanya. Basi kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mpaka hili unaloliona means kwamba nafsi yangu pia imejiridhisha kwamba nilikuwa kama nahitaji watu ambao wa kwenda nao wa kuendeleza hii safari, basi watu sahihi tayari nimepata. Nilikuwa nahitaji mlezi, basi mlezi sahihi nimepata.
Sasa kabla tujasikia kutoka kwa mmoja mmoja, namalizia hili. Huenda ni la mwisho lakini sio kwa umuhimu. Mlishajua nini kilimkuta mwenzenu kikapelekea kifo? Maana kilibaki kwenye utata tu na hakuna taarifa yote ambayo tuliweza kujua zaidi, labda kama mlikuwa mmejua sababishwa na mtu ama chochote.
Kiukweli kwenye hilo kwa leo, kwa siku hii ya leo, no comment. Yes, kwa sababu ni jambo ambalo tukisema nikianza kulidadavua basi lazima lichukue muda wake. Yaani sio jambo pia la kujibu tu juu juu, lazima liwe na muda wake mzuri. Kwa hiyo kwa muda huu na kwa siku hii ya leo, kwenye huu utambulisho wa The Mafik, naona tungeendelea na mengine kuhusiana na The Mafik.
Sasa tumsikie Mixinga kidogo. Mixinga.
Yo.
Kwenye kundi umeanza maisha mwenyewe mwenyewe kupambania kombe, sasa hivi unalipi la kuiongelea The Mafik?
Yo. Kitu ambacho watu hawajui, wakati nafanya kazi zangu binafsi, hii kitu ilikuwepo. Kwa hiyo tuseme labda nilikuwa ndani ya mwamvuli wa The Mafik, lakini nobody knows it. Na kitu kingine, The Mafik ni familia yangu ambayo before hata sijakuwa kwenye mainstream nilikuwa na, yani ni familia ambayo ilikuwa imenilea kabisa kabisa, yani kwamba dream yangu pia ilikuwa ni kuwa The Mafik. The first one, yani the first kabisa Mafik nilikuwa ndo dream yangu kabisa kuwa kwenye hiyo. Kwa hiyo I'm happy to be here.
Sawa, umefanikiwa kutengeneza ngoma kali na tunaona makundi mengine yakianzishwa yanakufa, watu pengine wakatamani kukuona ukienda peke yako kama solo.
Okay.
Haikuogopeshi kuwa katika kundi kwa sababu before ushafanya kazi nzuri na watu wakapokea?
Yeah. Kwanza naomba niiweke wazi. The Mafik sio kundi. The Mafik ni taasisi ambayo huenda kesho ukasikia tumechukua mtu mwingine, tumeadd mtu mwingine. Kwa hiyo swala la kukaa kuogopa, kuhofia ni Mungu, hivyo vitu vingine ni Mungu, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba hatutatengana, hatuta nini, ni Mungu, lakini The Mafik ya sasa hivi ni familia, sio group as a group, ni familia. Yeah.
Okay, sawa. Tukusikie kidogo mzee na kundi lako.
The Mafik ni familia kama ndugu yangu Miki alivyoongea, lakini pia kila mmoja ana inspiration kwa kupitia kundi la The Mafik. The Mafik ni inspiration kwa vijana wengi ambao wanafanya good music. Especially kwangu mimi ni mmoja katika vijana ambao wamekuwa wakifanya sana cover. Cover zangu zimekuwa zikifanyika zina mtandaoni, na moja katika kazi za kwangu covers ambazo zimefanya vizuri, zimenifanya watu kidogo wametambue ni Passenger The Mafik. So na leo nipo The Mafik, ni blessing, dream come true, na unaona kabisa ni kitu ambacho nina haki ya kupambania The Mafik mpaka ya mwisho, of course. So.
Sawa. Tumsikie na mwana huko kutoka kwako lolote kuhusiana na The Mafik, familia yako mpya.
Okay, mimi nafikiri mengi washazungumza ndugu zangu. Kikubwa tukaenjoy kile ambacho tumewaandalia leo. Wengi mna maswali kwa nini tunaanza na Mungu. Nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kujua kwamba kwa nini tunaanza na Mungu. That's all.
Hamwezi kutupa kapela kidogo bana, hebu tutesti kwa kidogo maana
Bana, waandishi na Watanzania kwa ujumla, leo ni siku muhimu sana, tarehe 28 Jumanne, tuko hapa warehouse. The Mafik inatambulishika, yani The Mafik inatambulishwa upya kabisa na inazaliwa upya kabisa. Leo hii naweza nikasema kwenu nyinyi waandishi wa Tanzania kwa ujumla wanaotutazama, waipokee hii siku na watupokee sisi vijana kwa hii ambayo siku ya leo ndo siku yetu muhimu. Mimi naamini tutaenjoy sana siku hii ya leo na tusiumalize uondo wote, tukaenjoy ndani.
mtakuwa mnapiga wapi kila siku?
No, ya swala la kupiga kila siku kila siku ni swala, yeah, of course, hapo sema umeongea vizuri.
Mtakuwa mnapatikanaje yani baada ya hapa?
Nafikiri utaratibu Wa kazi upo na nini utatupata kwa staili gani, utatupataje? Uongozi upo, management ipo. Basi pia ili uburudike na ili uvutiwe na hicho ambacho kitakufanya utuhitaji, tutaenda kukutana nacho ndani.